Ninapenda kusema nimeolewa, nina mume mmoja tu na ni wa kiume, na leo nimefanikiwa, yuko kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. I would like to honor this man of God. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu tu wa kawaida. Nimekuwa nikikaa kwa nyumba wakati nilikuwa ninafikiria kuja kusimama mahali hapa, nikawa ninaona, by the way, ukiwa na mke ambaye ni mtumishi wa Mungu unahitaji macho ya kiroho na unahitaji uvumilivu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaume ninamheshimu maana amenipa uhuru wa kumwabudu Mungu. Haleluya. Huwa kuna wakati wiki linaweza pita. It's not easy by the way. Ninasema kitu cha ukweli. Maana hata kuna siku aliniuliza, mama, wiki yote nimeenda kazi huwa sikuoni, lakini tuko kwa nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe. Maana akigeuka akichapa mkono anadhania anagonga mke wake, anagonga miss. Kitu anasikia ni sitting room, mtu hapa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Angelikuwa mtu wa kidunia angeniambia uliolewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu niliolewa na mtumishi wa Mungu pia ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata nitoke na amenipa uhuru wa kutembea na kutangaza injili ya Yesu. Sio kitu rahisi. Kuna watu wanatamani huo uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia wewe hata uende Tanzania miezi 3 sina shida. Bora tangaza injili ya Yesu. Hallelujah. Today I want to honor that man of God. He is a very great man of God. And for your information, he is the most handsome man in the world. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama wako mimi sijui, lakini wangu he is the most handsome man in the world. My happy, my sweetheart. Simama tusalimie kanisa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I really respect that man of God. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio yeye kunipa huu uhuru, singekuwa ninasimama na ujasiri vile mnaniona hivi. Kuna wanawake wakienda kuhubiri, ukirudi unaambiwa rudi kwa huyo pastor. Bwana Yesu asifiwe. Unaulizwa unatoka wapi saa 3 hii ya usiku? Unatoka wapi? Lakini mimi hata niingie saa 8, atanitafuta hata penye niko anibebe, aniingize kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. So si kitu rahisi. That's why I just want to acknowledge him today. Bwana Yesu asifiwe. Na nimejaliwa na watoto watatu, wa kiume wawili na kamrembo kama mimi kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku hii ya leo sitaki kwenda mambo mingi. Tukiingia kwa introduction na mambo mingi tutapoteza, tutajipata tunaanza kwenda barabara nyingine. Haleluya. Leo nimekuja mahali hapa, ninataka kunena kitu kimoja. Kama huwa unaandika, uko na kalamu na Biblia, my theme today is the power to stay in the process. To stay in the process. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu na mamlaka ya kuweza kuvumilia katika kutengenezwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. The power to stay in the process, in your making. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa msomaji wa leo asome Genesis 37. Genesis Mwanzo 37 5 hadi 11.
37 mstari wa 5 hadi 11. Neno la Mungu linasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia, "Je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi?" Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, "Angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia." Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, "Ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?" Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesema my theme is the power to stay in the process. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasoma habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Yusufu aliota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto hii haikuwa ni ndoto tu. Sote tunaelewa ya kwamba kila mtu katika maisha ya kila mtu Mungu huwa anatupanga. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema kila mmoja ambaye Mungu ameumba ana sababu na ana kusudi la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ulipoumbwa katika tumbo la mama yako, Mungu alikuwa na sababu na kusudi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hivyo Mungu alipokuwa na kusudi juu ya Yusufu, katikati ya mandugu zake wote alikuwa amemchagua yeye ndiye atakayesimamia taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, Biblia inatuambia ya kwamba wakati ambapo Mungu anaanza kuletea Yusufu ndoto, alikuwa bado kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa karibu miaka 17. Mungu akianza kumwonyesha hizi ndoto. Wengi wetu leo hii, Wakristo wengi tumeonyeshwa ndoto mahali ambapo tunafaa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitambo katika nyakati za kale, Mungu alikuwa anakuja anakutana na watu wake, lakini ikafika wakati akaanza kukutana na watu wake katika ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu anapokuja katika ndoto kukuprepare, kukwambia kwamba kuna mahali anakupeleka, kitu ambacho kitajalisha ni wewe utachukulia vipi hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu wakati aliota akaamka, akaenda akaambia mandugu zake, akawa anaambia mandugu zake, leo nimeota jameni, nimeota nikiona nyota 11, kumaanisha ni watoto wa Yakobo wale 11 wanamwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na mataifa ya Israeli, Bwana Yesu asifiwe, yakimwabudu yeye. Akawa anawaambia kwa ujinga wake hakuwa anaelewa hiyo ndio mahali na hatima yake ambapo ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tumeshare ndoto zetu na hatima zetu na watu ambao the wrong people in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuonyesha ndoto ya maisha yako, wewe haukutambua, ukaamka ukaanza kuishare, ukashare kama Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba Yusufu alipoongea na mandugu zake wakamkemea, wakamwambia, unamaanisha sisi kuna siku tutakuinamia wewe? Yeye hakujua ni nini kilikuwa kinafanyika, lakini ni Mungu alikuwa ameanza process ya kumtengeneza ya yeye kuwa minister si moja, lakini Yusufu hakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutangaza tangaza, mara ya pili tena akaota, akarudi tena akamwambia sasa baba yake na kila mtu. Baba yake akamwambia, unamaanisha leo mimi baba yako na mandugu zako tutakuinamia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia vizuri, ninapenda kufuatilia kamstari ka mwisho. Biblia inatuambia kwamba watu wote walipuuzia ndoto, lakini baba yake peke yake ndiye aliweka maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wacha nikwambie, katika habari ya Yusufu inatufundisha hata ndugu zako kuna vitu ambavyo hawawezi amini ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Na kuna vitu ambavyo hata wanaweza kukusaidia kuviua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akaruhusu ikakuja sasa, wakati kalikuwa kanaotaota na kakatumwa na baba yake, akaambiwa enda uangalie mandugu zako wanachunga mifugo kule katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kakiwa mbali kanakuja, mandugu zake wakaanza kusemezana, angalia, the dreamer is coming. Yule muota ndoto kila wakati anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaanza kupanga njama, wakasema haka kamtu kila wakati kanatuambia kataturuli sisi tutamuinamia yeye, wacha tufanye kitu katuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Wakapanga njama yao vizuri, wakaipanga mpaka vile kalifika, walikuwa washajipanga kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakataka kumuua, lakini kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu ya Yusufu akazuia kifo na akawaambia ni heri hata afadhali basi mtupe kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Walipomtupa pale ndani, Yusufu kamenyamaza tu. Wakakuja baadaye tena wakasemezana, ndugu yake Ruben akakuja akasema, tusimuue, wacha ni heri tumuuze aende atutokee, atoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Atoke katika boma hili aende, hatutaki kuona ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuambia ya kwamba uanze kuelewa ya kwamba kila wakati unapoota ya kwamba unaingia katika level nyingine, hiyo ni war na vita unatangaza kati ya mandugu zako na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeota nini, haijalishi umeona Mungu akikupeleka wapi. Wengi wetu tumekuwa rahisi, tunakimbia, tunaenda, tunasema. Tunaposema unapata watu wanakuangusha. Watu wanakupa maneno ya kukuangusha, wanakwambia wewe leo hii hata ukisema utajenga ghorofa utajenga na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hauna chochote, you are just but a dreamer. Wewe ni mtu wa kuota tu, hauna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba kila ndoto na kila maono unayoyaona leo hii, kuanzia leo anza kuyatilia maanani. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho Mungu alikuonyesha katika maisha yako usikitupilie mbali. Ingekuwa Yusufu aliachilia ndoto zake, hangefika kule ambapo alifika. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuja nikikwambia ya kwamba upate nguvu ya kuvumilia in your process. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akauzwa, akatoka akapelekwa katika nchi ya utumwa, akafika huko, lakini kwa sababu kuna kitu Mungu aliweka juu yake na ni kitu cha kuwa mfalme na kusimamia taifa, popote penye alikuwa anafika kilikuwa tu kinanena. Bwana Yesu asifiwe. Anafika mfalme Potifa anamuweka, anamwambia sasa utasimamia nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo kila mtu vile tumekaa hivi, Mungu anakusudi na kila mtu. Kama ni kusimamia, kama ni upako, kama ni kuhubiri, kila mtu ana mambo yake juu ya kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ina depend, what does your mind say? Mawazo yako yanakuambia nini? Je, una cancel maono yako na ndoto zako wewe mwenyewe ama kwa mambo ambayo watu wanakuambia? Bwana Yesu asifiwe. Yusufu kakafika huko kwa sababu Mungu alikuwa amemwonyesha kitambo yeye ni leader. Alipofika, the leadership ilikuwa inanena tu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Akawekwa kusimamia nyumba ya mfalme, akasimamia vizuri, lakini majaribu yakakuja. Usidhanie katika kuelekea kwako katika ndoto yako vitu zitakuja on a silver platter. Bwana Yesu asifiwe. Kuna process lazima upitie. Mungu aliruhusu Yusufu auzwe, apelekwe katika nchi ya utumwa ili amprocess mwenyewe, amtengeneze mwenyewe, ili siku itakapofika amuweke kusimamia mataifa, atakuwa yuko strong na anaweza simamia mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu watu wengi tumeona katika ndoto zetu. Umeona ukihubiri katika mataifa, lakini wengi hatutaki kuvumilia process. Tunataka turuke, uamke tu asubuhi na unaingia umesimama kwa madhabahu unafanya puu na watu wanaanguka. Vumilia process. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaomba asubuhi ya leo Mungu akupatie nguvu and the power to go through your process. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu amenena pamoja nasi kama Wakristo wa Mungu, lakini ameruhusu baada ya kunena maono katika maisha yako, amekuruhusu uanze kupitia vitu fulani fulani katika maisha yako. Amekuruhusu uanze kupitia shida fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ameruhusu hata mandugu zako wakudhihaki, wakuuze. Bwana Yesu asifiwe. Wakufukuze kutoka katika boma, utoke uende ili isitimie. Lakini mahali uliko wewe endelea kukaa mwaminifu, mwabudu Mungu, maana siku yako itakapofika Mungu ni lazima atatimiza ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunachoka kwa barabara. Unapoambiwa neno moja au mawili, unachoka kwa barabara, unajiambia mimi niliambiwa nitakuwa milionea, kama bado mpaka saa hii bado ninahangaika, sioni kama nitafika. Niliambiwa mimi nitakuwa leader, lakini miaka 5, miaka 10 zimepita, bado ninaona ni kana kwamba sijafika. Nimekuja na habari ya kukwambia ya kwamba vumilia katika hiyo process yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata dhahabu huwa inapitishwa katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kitu rahisi kutengenezwa, sio kitu rahisi kupitia katika process. Huwa ninaangalia kikombe cha chai. Kikombe huwa kinatoka kwa udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa kinakuja, ni nani ungechukua hiyo udongo na uitengeneze ikiwa raw, inaweza tengeneza kikombe kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inaenda inachukuliwa, inafinywa finywa. Maybe wewe saa hii uko kwa hiyo kufinywa finywa, wewe finywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kufinywa kabisa, labda ndio umeanza sasa kufinywa. Wewe finywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimaliza ukidhania sasa kufinywa kumeisha, unachukuliwa unaingizwa sasa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Unachomwa proper na unachomwa proper. Penye hapafai Mungu anaondoa kidogo, anakata udongo ingine kidogo, anaiweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Anaongeza ingine yenye yeye mwenyewe anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunatamani results hapa mbele, lakini hatutaki kufuata process ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe huu ambao ni ujumbe mgumu kwa kila mtu. Maana sote, kuna siku nilisimama hapa nikasema, kila wakati tunapoomba, wacha tuombe mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatendeke. Lakini wengi leo tunataka mapenzi yetu yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia saa hii siasa vile zinaendelea hivi, kuna watu hata mtu hakuli. Bwana Yesu asifiwe. Roho inadunda dunda tu kwa sababu alitaka Raila ndiye akuwe president. Mwingine alitaka Ruto ndiye akuwe president. Mbona tusiruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kila process ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulipangiwa kuwa manager siku moja, process yako na mimi muhubiri ni tofauti. Kubali process yako. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kama single lady, unajiambia kila siku, mimi ninataka kuwa mke wa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka mume wangu awe pastor. Wewe anza kufanya udadisi, tembea kwa wake wa pastor wakwambie vitu zenye huwa wanapitia. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata huwa hawalali, hata haoni vile nimewaambia hapa. Nikiwaambia mume wangu wiki inaisha hajaniona kwa malazi, unaweza dhania ni kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia process yako, anza kuuliza mama, huyu pastor vile ni pastor hivi, wewe kukaa na yeye huwa unakaa na yeye aje? Atakwambia maneno mpaka ushtuke. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes ndio unatamani kuwa mke wa pastor, lakini rudi nyuma, anza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa hiyo kufinywangwa, Mungu akanakuambia, wewe na hii kuvaa yako na hizi miniskirts zako mingi, nataka nianze kukutengeneza uanze kuvaa zile mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ufanyike kuwa mke wa pastor. Ninataka nipunguze hii aperepere mingi, nataka niipunguze kwanza, ndio ukuwe mke wa nani? Wa pastor. Nataka nikunyooshe kidogo, ukuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe mke wa pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wewe unataka tu uamke chini, pasta mmoja atokee tu huko na anakutongoza na mnaoana, na kuambia utaangusha watumishi wa Mungu mji huu. Wataanguka maana watakuwa wengi, kwa sababu hautatosheka. Utatoka kwa huyu anakuudhi, unatafuta mwingine. Tena huyu pia anakuwa na karakta ingine inakuudhi, tena unatafuta mwingine. Vumilia katika process yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu mko hapa, Mungu amekuonyesha hata maono. Kesho hii wewe ni mwombezi mkubwa, wewe ni mhubiri mkubwa. Ukiona Ema anasimama hapa, anasimama anasema power, we pia nyuma unaona tu aki power, nakwambia pia mimi naweza fanya nini? Naweza achilia. Mtafute polepole. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute kwa siri polepole, akwambie mambo yenye anapitia. Kuna vitu anajinyima, kuna mambo magumu ambayo anapitia yenye wewe hauwezi pitia. Bwana Yesu asifiwe. So vumilia katika process yako, hata kama ni ngumu, nyenyekea katika hiyo process na uwe mwaminifu katika hiyo process. Usiwe mtu wa kuangalia huku na huku, macho yako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia kwamba Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, akapata mke wa Potifa. Mke wa mfalme huwa tunajua vile huwa wanakuwa warembo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Biblia pia inatuambia Yusufu pia kalikuwa kakijana handsome, kakijana kazuri ambako kameumbika. Na mke wa mfalme anakuja anataka kuwa kimapenzi na yeye. Lakini Yusufu kitu kimoja alielewa, alijua kuna ndoto ambayo Mungu alinionyesha nikiwa bado niko kwetu, nikiwa bado na mandugu zangu, na siwezi nikakubali mwanamke ambaye nitakuwa naye kwa dakika kama 10 peke yake aniambie ndoto zangu na hatima yangu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akakataa, kukataa akarushwa kwenye jela. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu labda saa hii uko kwenye jela, umewekwa, umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia pale ndani, vumilia katika hiyo jela. Kula chenye unakula hapo ndani na ukule kwa uaminifu na usherekee kwa uaminifu kwa njia yako ukielekea on your greatness. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutaka kubadilisha maisha yako ambayo hauwezi badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunataka tuishi maisha ya watu. Kwa sababu umeona leo nimekuja nimevaa hiki kiatu, uende ukope. Bwana Yesu asifiwe. Ukope. Uende kwa duka. Kuna mama, wacha nikwambie, mimi nilikuwa naye kuna siku akaniambia, mama, imagine niko na deni kwa duka ya nguo 18,000. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kitu ati ni story, ni ukweli. Why? Alikuwa anaona watu wakiingia kanisani wamevaa, yeye stress inamchapa tu, anaenda kwa duka. Nikopeshe, niliona kuna hizi skati zimekuja zenye zinakaa hivi na ati ni 2500, nikopeshe tu. Anakuja sisi kanisani tunamwambia, my sister you are looking good, kumbe ni deni. Bwana Yesu asifiwe. Siku yenye alienda kupeiwa kwa nyumba, ananipigia simu ananiambia, aki imagine wanakuja. Nikamwambia ni nini? Ati deni ya nguo. Nguo tu. Nguo hii tu, nguo ya kuvaa hii 18,000, mwanamke mzima. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia kama bado haujafika penye unafaa kufika. Kama hujafika kuvaa hii kiatu, mama, nunua slippers na uioshe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ivae vizuri na ukuje na wacha kuangalia ati hii kiatu iko expensive, labda hujafika pale penye mimi nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujafika kushona kitenge, enda kwa mtumba. Kuna nguo za 30-30, 40-40, enda ioshe vizuri, chapa pasi yako vizuri, tembea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujilinganisha na maisha ya watu ambayo yatakufanya uanguke kesho hii. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kanisani unakaa ni kana kwamba umepotea, ati kwa sababu siku hizi watu wanavaa design nyingine na wewe huja afford. Ni nani alikwambia design ndio zinaenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku nikasimama kwa madhabahu nikasema, wengi huwa wananiona nikivaa kila siku ninabadilisha, ninabadilisha. By the way, ukiangalia unaweza sema huyu mama yenyewe anafanya kazi mzuri, si ndio? Anaweza kuwa hata anafanya kwa kaunti, lakini sifanyi huko.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata nguo yenye nimevaa nikikwambia sijui bei, haki ninamaanisha sijui. So ukijiweka kukimbia na mimi utakimbia mbio zenye utafika mwisho na uanguke we mwenyewe kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi level yenye nimefika ni level yenye kuna mtu anaweza simama tu na ananiambia, Beth, uko wapi? Niko mahali fulani. Kuja mama. Nimefeel hii kiatu yenye nimevaa, by the way nilinunuliwa. Si ati ni mimi nilinunua, hata sijui ni pesa ngapi ukiniuliza. Sijui. So wewe vumilia na hizo zako kwanza, vumilia na hiyo rabasi yako on your way ukielekea penye Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuvaa nguo yenye ingenunua ploti yako. Haleluya. Niliuliza huyo mama 18,000 surely. Ungenunua ng'ombe uweke kwa mlango jameni. Baada ya 2 years sasa ungekuwa uko na ndama. Lakini 18,000 umeweka kwa mwili. Na hata unajua hata hatukuwa tunaona difference by the way. 18,000 lakini hatukuwa tunaona difference. Mimi mwenye nimeitiwa tu ninakaa tofauti. Tena akiona nikamwambia mama, tamaa itakuua. Tamaa itakuua. Hata ukiwa mwanamume, mwanamke, wacha tamaa. Yusufu angekuwa na tamaa, angekwenda na mke wa Potifa na ndoto zake zingetimia kweli? Angekwama pale pale, ingekuwa mwisho wake. Wewe ukiniangalia leo unaona tu aki natamani tu ndoa ya Beth na Peter. Unajua process yenye nilipitia? Wewe unajua? Unaelewa kweli? Nikikwambia huyo mwanamume mwenye nimeheshimu hapa saa hii dakika 2, nikikwambia kuna wakati aliniwacha hospitali siku 7 bila kuniona hivi, unaweza amini? Unaweza amini? Hakuwahi kanyaga hiyo hospitali. Lakini mimi ndio huyu hapa. Saa hii ndoa ndio hii imesimama. Nikikwambia mimi ndio nilikuwa nagongwa mangumi zote na akiingia hivi, yani hata hujui leo utatokea mlango gani. Hujui upitie kwa dirisha, hujui uiname chini ya beseni. Yani nilikuwa nikana kwamba mpaka nilikuwa najieleza mpaka nikakaa kama mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. So wacha kukaa hapo chini ukijiambianga tu aki nataka tu ndoa yangu ikuwe kama ya huyo pastor. Aki huyo pastor tu na bwana yake wanaingianga alafu wanachekeana, wewe. Iko process nilipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilipitia magumu, nikatupwa, nikasahaulika mpaka hata na familia. I'm telling you the truth, nilikaa hospitali hapa district for one full week na nguo moja yenye nilienda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yenye niliingia nayo na ndio nilitoka nayo. Ungeniangalia kwa kichwa usipuna sawa. Mimi hata nilikuwa nakaa wazimu kuliko yeye. Na nikakonda mpaka mama mwingine akaniita akaniambia, mama, nasikia bwana yako ako na hii ugonjwa. Si ukuje tu nikupe pia wewe dawa. Uanze hii matibabu, uanze kumeza. Yaani unakonda stress mpaka unakaa ugonjwa ingine yenye haieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kaa chini na mtu vizuri akuelezee. Usianze tu kutamani tamani ati wanaingianga tu, ati wakiingia vile wana match. Ati wanakaanga smart. Hao watu tu wawili. Mama, ningekupea process yangu ungewacha hiyo ndoa. Haungekaa kwa hiyo ndoa. Lakini kwa sababu ya kuvumilia kwa process, nilivumilia na ndio maana niko nakula matunda leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeachiliwa naweza hubiri injili ya Yesu. Wewe hujaanza hata process, hujapiga hata step. Unataka Bwana akuachilie uende uhubiri, watakutandika viboko my friend. Watakupiga, utakuja utapigwa ngumi zote. Na si kwa ubaya, vumilia upigwe ngumi. Lakini vumilia katika hiyo process. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mume wangu alikuwa na, by the way, huwa napenda kutumia ushuhuda wangu. Huwa sipendi kutumia ushuhuda wa mtu. Huyu mwenye mnaona huyu alikuwa kalewa. Bwana asifiwe. Wenye mnamjua? Kuna wenye wanamjua? Alikuwa kalewa mzuri. Hii town nakwambia akiingia na kuanga wachanga. Ule wa zile za, yaani unaweza imagine akiingia kwa bar anawacha kama 8,000.
Na akiingia kwa nyumba ukimuuliza hakuna breakfast ati akina sina, na ukweli hana, utafanya nini? Hakuna. Na ameziacha. Hata ukishika simu yake unapata amelipa kwa baa, ameacha zote huko na amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mvumilivu katika process yako na Mungu akupatie nguvu ya kusimama katika process yako, kuna watu tunapoteza ndoa, tunapoteza hatima zetu kwa sababu ya kutokuvumilia katika process. Bwana Yesu asifiwe. Tembea, vumilia. Jirani yako akikula nyama, wacha kumuonea wivu. Bwana Yesu asifiwe. Labda yeye amefika hapo kwa kukula nyama, wewe kama bado uko kwa kukaranga sukuma, karanga tu na ukarange with pride. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu mkwe, kuna wakati alikuwa ananiambia, kuna wakati walikuwa hawana pesa, lakini walikuwa wanaishi na majirani ambao wako na pesa. So walikuwa wanapika nyama kila siku, akawa anajiambia na mimi hii nyama siwezi nika afford. Kitu alikuwa anafanya, anaenda kwa bucha, anaambia wabucha nikatie mnawa ya 20 bob. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huku akanakaranga sukuma, lakini ametupa mnawa ndani ya moto. Si ati ni ya kuchoma akule, ametupa ndani ya nini? Yaani asikie pia yeye kuna harufu ya nyama inatokea huko, lakini hakuna kitu in real sense, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia on your process. Wacha kuwapoti hiyo ndoa yako. Ni nani amekwambia Yesu simama? Yusufu akionyeshwa ndoto ako 17 years. Anapowekwa minister he is 30 years. Hiyo ni miaka ngapi? Kumi na ngapi? Kumi na ngapi? We Bwana amekupiga tu miaka 3 peke yake, ushaanza kulalamika. Uko unalilia kila mtu. Wenye unakutana nao kwa barabara unalia kweli kweli. Vumilia wakutandike mama. Vumilia wakusengenye. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia kila kitu kipite juu ya kichwa chako. Iko siku utakaposimama ukipeana ushuhuda, na kila mtu ana ushuhuda wake. Bwana Yesu asifiwe. Yangu haitawahi kuwa yako. Yangu tu hii haiwezi kuwa yako. Yako iko tu, na Mungu akanakutengeneza tu vizuri. Wakati atakuinua sasa, anakuweka juu ya mataifa, watu wanaanza kuuliza, na huyu mama alitokea wapi? Na alipitia wapi? Na huyu Emma siku hizi anahubiri sana, ametokea wapi? Wewe nyamaza mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ka process amepitia, kuna kakitu amechongwa chongwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alielewa wakati anatolewa kwa nyumba ya mfalme, anarudishwa kwa prison, anafungwa tena, anajiambia hapa hata mniweke kwa prison, hatima yangu ni lazima niifikie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na moyo mzuri wa kuvumilia, hata ukiwa kwenye prison, hata ukiwa kwenye mateso, hata ukiwa katikati ya watu watatu, kama wewe uliwekwa kuwa leader na kuwa kiongozi, watakuweka tu kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ametolewa kwa nyumba ya Potiphar, ameambiwa sasa wewe ni gerezani. Unajua kanaingia gerezani. Kufika gerezani na kanapata kibali tena mbele ya mkubwa wa gereza. Na mkubwa wa gereza anakaambia sasa wewe ndio utasimamia vitu zote tena katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Tena kanasimamia kwa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukuyumbayumba na maisha. Maisha yasikuyumbishe yumbishe sana. Chenye Mungu amesema juu yako ni lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu alikwambia kuna nyumba utajenga, mama utajenga. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuhangaika hangaika. Ikiwa Mungu alikwambia watoto wako watasoma na umewaona vizuri watafika university, wacha kuhangaika. Kama Mungu amenena, na Mungu huwa ananena. Watu ambao wanaomba wanaelewa. The moment you pray, Mungu anakuonyesha vitu fulani fulani katika maisha yako. Mungu anakuonyesha maono katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuonyesha kama utakuwa leader, kama utakuwa mhubiri, kama utakuwa mwimbaji mkubwa. Lakini sasa wewe unataka ukate mkato, upitapite mikato. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia process. Na katika hiyo process pia iko na stages.
Kama bado uko kwa stage 1, endelea tu na hiyo stage 1. Bwana Yesu asifiwe. Kama bado ni ya kukunywa maziwa kidogo, hujafika kuvunja mifupa, wewe kunywa tu maziwa yako pole pole, kiuaminifu, vumilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapata ndoa nyingi saa hii zinavunjika kwa sababu ya nini? Process. Process tu. Ati kwa sababu mume wako ulisikia alikuwa na mwanamke mahali, hata hukuona, ulisikia tu, walikuambia, na unatoka hapo wewe pia unajiambia, ah, pia mimi wacha nitafute kubaba hivi, pia mimi nijitulize, pia mimi roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kujituliza, unapatwa huko, wanakutakia huko, heshima inaharibika, kila kitu kina, hata bwana mwenyewe sasa ndiye anakuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Kama huyo ni mume wako na Mungu alisema ni mume wako, atabaki mume wako. Hakuna mahali ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni hatima yako, kama ni kazi yako, vumilia hiyo kazi ni yako tu. Hata wakuje wainuke kiwango gani, walete maneno gani, bado hiyo kazi kama Mungu alisema ni wewe utasimamia mahali pale, ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ka process tu kadogo. Mungu anakutembeza pole pole, anakutembeza, anaachilia mandugu zako wakuuze, ili yaani anakuambia kwamba usiwahi amini mtu yeyote. Yusufu hata angepata huko watu wa mbetray, anajiambia kama mandugu zangu wenyewe toka nitoke waliniuza, sembuse hao, hata wakiniuza mimi sina stress. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu Mungu anaalau katika maisha yako zifanyike ili zikuweke ukuwe na nguvu ya kustahimili katika process yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuweka ili usonge mbele katika process yake na ufikie katika hatima yako. Haleluya. Mungu anapokuita, Mungu anapokuumba na anapokuita, anakuita jinsi ulivyo, lakini hakutumii jinsi ulivyo. Hata Yesu katika Mathayo, Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo mlango, let me just confirm a bit. Mathayo mlango wa 4:19.